18 na mstari ule wa 21 ambao unasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akasimama katikati ya mkutano akiwaangalia watu, akaona kwamba hawa watu wako katikati ya njia mbili, wanamtambua Mungu na wameona matendo makuu ya Mungu, lakini kwa Mungu wapo, kwa shetani wapo. Hawaelewi wafuate la Mungu, hawaelewi wafuate la shetani. Ndipo akawauliza, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Ikiwa Mungu ndiye Mungu, basi mfuateni, lakini ikiwa Baali ndiye Mungu, haya mfuateni yeye. Alichoka kwa kuona kwamba watu wanatambua na kuelewa matendo makuu ya Mungu, lakini bado wakajikuta wako katikati ya njia mbili, wakisitasita, hawaelewi pa kwenda, wako katikati. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msingi wa neno letu. Lakini sasa tukienda kuangalia ujumbe wa neno la Mungu ambalo leo Mungu ametupa ili kuangalia kwamba kwa nini watu wanasitasita katika hayo mawazo mawili, njia mbili, hawaelewi wafanye nini. Tutasoma kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 52 na mstari wa kwanza tu, nao unasema, kwa nini kujisifia uovu, ewe jabari? Wema wa Mungu upo siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kujisifia uovu, ewe jabari? Wema wa Mungu upo siku zote. Hawa watu wamekuwa ni majabali wa kujisifia uovu, wakati neno la Mungu linasema mtu ajisifu ya kwamba ananijua mimi Mungu. Mtu akitaka kujisifu na ajisifie kwamba ananijua mimi Mungu, lakini neno lao linatuambia jabali huyu anasimama na kujisifia uovu. Neno linasema utajisifia uovu hata lini? Wema wa Mungu upo siku zote. Mpendwa mtu wa Mungu, sikia nikwambie, Mungu peke yake ndiye aliyekuumba wewe akaniumba mimi. Aliupenda huu ulimwengu akautoa hata uhai wake Yesu Kristo kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili mtu anayemwamini asipotee katika uovu, bali awe na uzima wa milele. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, tumeukataa uzima wa milele sisi wenyewe kwa sababu tumeikataa kweli ya Mungu. Tumejikuta kwamba tuko katikati ya njia mbili, wakati Yesu Kristo ndiye aliyesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Huwezi ukawa na uzima wa milele kama hujamkubali huyu Yesu Kristo. Ni lazima utajikuta katika kusitasita katika njia mbili, lakini njia ya kweli ni Yesu Kristo, yeye peke yake aliyeutoa uhai wake msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Unahitaji kuwa na uzima wa milele, ni lazima umkubali huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uovu mpendwa sio kitu cha kujisifia. Hebu jisifie mbele za Mungu kwamba unamjua huyu Kristo ambaye amekukomboa kwa damu yake, yeye peke yake. Uovu sio kitu cha kujisifia. Lakini imefika hatua kwamba hata tunasogea mbele za Mungu, hata tukisogeza haja zetu mbele za Mungu, Mungu anakuwa hasikii, kwa sababu tumejichanganya, tumekuwa katikati ya njia mbili. Kwa Mungu tupo na kwa shetani tupo, kiasi kwamba hata tukisogeza haja zetu mbele za Mungu, Mungu anakuwa hasikii. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya 59:1 neno la Mungu likasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kusikia. Mstari wa pili akasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, hata Mungu hataki kuona nyuso zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, maovu sio ya kujisifia. Tunajikuta kwamba watu tuna dini zetu, tuna madhehebu yetu sawa, lakini tumekumbatia dini, tumekumbatia madhehebu yetu, tumeacha kumkumbatia huyu Yesu Kristo aliyeutoa uhai wake, kiasi kwamba kwenye dini tupo, lakini kwenye maovu tupo. Huyo huyo mtu unamkuta yuko kwenye dhehebu, yupo anamtaja Mungu, lakini akitoka nje anajichanganya tena kwenye majivu, anajichanganya tena kwenye maovu, kiasi kwamba anajikuta amesimama katikati ya njia mbili, haelewi aende kushoto, haelewi aende kulia. Leo mtu wa Mungu, tuko mahali hapa, Bwana ametutuma kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio kazi Mungu aliyotutuma peke yake, kuja kueleza habari hizi za ufalme wa Mungu, kwamba Yesu yuko malangoni. Yesu hayuko radhi na mtu ambaye yuko katikati ya njia mbili. Yesu anahitaji Muona. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mpendwa wa Mungu, hebu tusifanane kama vile popo. Popo ukimweka kwenye kundi la ndege anaruka na ndege. Popo ukimsogeza kwa wanyama wanaonyonyesha na yeye ananyonyesha. Haeleweki ni ndege, haeleweki ni mnyama. Wewe mtu wa Mungu uliyefahamu kusudi la Kristo, ukatambua uthamani wa Kristo, kwamba Yesu peke yake ndiye aliyemwaga damu yake msalabani, akakukomboa wewe, akanikomboa mimi. Ni lazima ufuate vile Yesu anavyotaka. Ni lazima uendane na matendo ya Kristo anayoyataka. Acha kujichanganya, acha kujisifia uovu. Hebu jisifu mbele za Mungu kwamba hakika mimi ninafahamu ukuu wa Kristo, yeye Yesu aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusiwe na majina mawili mawili. Unapokuwa kanisani unaitwa mtumishi wa Mungu, unapotoka nje unaitwa hebu angalia yule mlevi. Unapokuwa nje unaambiwa hebu angalia yule mzinzi. Unapokuwa nje unaambiwa hebu angalia yule mchawi. Lakini huyo huyo ni mtu ambaye ana dini, na anapokuwa kwenye dini yake ananyenyekea akimtafuta Mungu, lakini akitoka anaiacha pale alipokuwa, anaingia tena nje, anajichanganya na mambo mengine ambayo ni ya giza, anajikuta yuko katikati ya njia mbili, haelewi aende huku, haelewi aende huku. Huo ni uvuguvugu ambao Yesu amesema kama umeamua kuwa moto, hebu uwe moto kweli kweli, unguza ujulikane wewe ni moto kweli kweli. Na kama umeamua kuwa baridi, hebu kuwa baridi kweli kweli. Lakini Yesu akasema vuguvugu hapendi mtu wa namna hiyo, atamtapika. Mpendwa mtu wa Mungu, usikubali kutapikwa na kinywa cha Mungu, usikubali kutapikwa na kinywa cha Bwana. Kubali kukumbatiwa na Yesu, kwa sababu peke yake ndio mwenye mbingu, peke yake ndio mwenye uzima wa milele. Ni heri mwanadamu akuchukie, lakini sio uchukiwe na Mungu, itakuwa ni hasara, kwa sababu peke yake ndio aliyeandaa mbingu ya kukupeleka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata unapokuwa kwenye dini ukajificha, ukafika mahali ukasema dhambi hii ninayoifanya, mchungaji wangu mbona haoni, mbona hayupo, shemasi wangu saa hizi hanioni, hapa nilipo hakuna mtu atakayenijua tena, hapa ni ugenini, nina uwezo wa kufanya machafu yote ninayoyafanya. Jicho la Bwana liko kila mahali, linakimbia kimbia likimtafuta mtu mwema na mbaya, hata kama mwanadamu hatakuona, lakini tambua Yesu Kristo kama alikuwa na nguvu na uwezo za kushuka mpaka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti. Popote ulipo na chochote unachokifanya, jicho la Bwana linakuona. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Na ndio maana imefika mahali tunakaa tunamlilia Mungu. Mungu angalia hili, Mungu angalia hata taifa letu, kuna hili kuna lile. Tunabaki tunalalamika. Si kwamba Mungu haoni, lakini ni kwa sababu Mungu amesema. Ni kweli mkono wake haujafunguka usiweze kuokoa, lakini maovu yetu yametufarakanisha na uso wa Mungu, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu ambaye unafahamu Kristo ni wa thamani sana, kiasi kwamba chochote utakachokitaja mbele za Mungu, Mungu yuko tayari kusikia na kufanya, isipokuwa maovu. Ile hali ya kujichanganya huku na huku ndicho kinachomsababisha Mungu aufiche uso wake hata asitake kusikia kile ambacho tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umetoa hatua siku ya leo ukaacha kazi zako na shughuli zako, ukasikia kwamba kuna mkutano wa Injili. Hatujaja bure, tumembeba mwenye uzima wa milele, tumembeba mwenye nguvu zote, ndio tuliyemleta mahali hapa, kiasi kwamba leo usikiapo sauti hii ukasema, naam Bwana, nimelisikia neno lako la uzima. Yamkini Mungu huko nyuma ni kweli nilijichanganya nikijua kwamba hakuna anayeniona. Oh, kumbe jicho lako Yesu linaniona. Leo Bwana nimeamua kuanza kutengeneza na wewe. Leo Bwana nimeamua kuanza na wewe upya. Ninaomba Mungu ninyenyekee kwako. Ninakuhakikishia kabisa Mungu wetu ni wa huruma kabisa, kama neno lilivyosema kwamba Mungu wetu ni mwema kila siku, pamoja na kujisifia uovu, lakini leo utakaposema ndio kwa Yesu, Mungu yuko tayari kusamehe, Mungu yuko tayari kukuachilia, Mungu yuko tayari kukufanya kiumbe kipya. Anasema kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita na yeye amekuwa ni kiumbe kipya. Leo sikia hapa sauti ya Mungu ukasema ninaanza na wewe Yesu. Mungu hatakumbuka ya huko nyuma, hata kama uliitwa majina yote, ukaambiwa yule ni changudoa, ukaambiwa yule ni mlevi, ukaambiwa hebu tazama yule anafanya hili na lile, lakini leo usikia hapo sauti ya Bwana Ukasema niko tayari Mungu kuacha uovu, niko tayari Yesu kuanza na wewe. Yesu anasamehe yote, anakufanya kiumbe kipya, anakufanya kama ndio umezaliwa upya tena. Hakumbuki kabisa, hakumbuki kama ulimtenda dhambi, anakugeuza kuwa wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, ni nyakati za mwisho, ni wakati wa kuwa tayari muda wote, wakati unaofaa na usiofaa. Muda wote ni wa kujiweka utakatifu mbele ya Kristo, kwa kuwa Yesu yuko malangoni. Tuache kujichanganya mpendwa, tuache kuwa vuguvugu, mtumishi wa Bwana. Hebu tuweke mioyo yetu na nia zetu mbele za Mungu, tujiweke wakfu mbele za Mungu kwamba sasa sisi na Yesu tumfuate huyu Yesu mwenye uzima wa milele, na Yesu yuko pamoja na sisi. Hawezi akakuacha mtumishi, hawezi akakuacha uangamie, hawezi akakuacha utetereke. Ilitokuwa umesema ndio kwa Yesu, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumekuwa tunatembea hata na magonjwa, magonjwa yasiyoisha. Yamkini umetembea hapa na pale, ukaenda ukabandikiwa mikono hapa na pale, umeombewa, umetembea huko na huko, imefika hata hatua ukaona kwamba kama vile Mungu hana nguvu. La hasha mpendwa, ni kwa sababu Mungu ana kanuni zake, na ukifuata hizo kanuni za Mungu lazima uchomoke. Zaburi ya 103 mstari wa 3, neno la Mungu likasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bila kusamehewa maovu mpendwa, kukimbilia mbele tu na kusema ukaombewe, ugonjwa utakung'ang'ania, kwa sababu Mungu ni mwanasheria na lazima afuate sheria zake yeye mwenyewe. Kama ambavyo amesema hamsikii mwenye dhambi, ni kama unapiga kelele, hata kama una udhaifu wowote, ukitaka kusogea mbele za Mungu, ni kweli kabisa Mungu ni wa rehema na Mungu ni wa huruma, anaweza akakuhurumia na akakutoa katika hilo teso, lakini ni vema ukakiri mbele za Mungu ukasamehewa uovu kwanza, na kisha Mungu akakusamehe, akakuponya na magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati za mwisho ambazo tunahitaji kumtangaza Kristo aliye kweli, njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kujificha na kuacha kujinyenyekeza mbele za watu, halafu mbele za Mungu tunamkosea Mungu. Kwa sababu kama utakuwa unaingia kwenye dini yako, kwenye dhehebu lako, kwenye kanisa lako kila wakati, halafu ulivyoingia ndivyo unavyotoka, hubadiliki. Neno la Kristo halikubadilishi. Mpendwa, ni kama unapoteza muda tu, lakini ukikaa na kutulia magotini pa Bwana, huyu Yesu hawezi akakuacha hata dakika moja, hawezi akakuacha wala akakupungukia. Amesema yeye mwenyewe, sitawaacha wala sitawapungukia, na neno lake Mungu ni amina na kweli. Mpendwa, leo nikusihi, hebu usikiapo hili neno, hili neno likafanyike kuwa ni mbegu ndani yako. Hili neno likaingia ndani na likabadilishe maisha yako. Sisi watu wa Dar es Salaam tumekuja, lakini tutaondoka. Lakini utakapolifuata hili neno ambalo siku ya leo unalisikia, tunaamini ushuhuda utatufuata, kwa kuwa Mungu neno lake halijawahi kujipinga. Mungu lazima akuponye na hilo teso mpendwa. Inawezekana una miaka mingi umesali, lakini unaingia ukitoka bado moyo umeinama pale pale. Umeingia unatoka bado manunguniko yako pale pale. Umeingia umetoka bado kuna ugonjwa umekung'ang'ania huko pale pale, hautoki. Umeingia umetoka bado katika familia ni mateso, ni mateso, unaumia, yamkini hata ndoa yako inakutesa. Upo na watoto, ni baraka Mungu amekupa, lakini watoto hao hao ambao ni baraka wakakufanyia kama vile ni teso kwako, ni msiba kwako. Leo ninakutangazia huyu Yesu uliyemsikia, hakuna jambo gumu ambalo limemshinda yeye. Amesema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lote la gumu nisiloliweza? Hakuna neno gumu mbele za huyu Yesu. Ukimkimbilia huyu Yesu, ukamfuata huyu Yesu, msogeza mateso yako kwake, huyu yuko tayari kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja kuifungua siku ya mkutano. Ni siku ya kwanza kabisa. Ni kweli mambo yameingiliana na changamoto za hapa na pale, lakini mpendwa, siku ya kesho ninaomba uwahi sana. Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa ambayo hukutegemea katika akili zako. Katika akili za kibinadamu ni magumu, lakini kwa Mungu Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hata kama una teso la aina gani, hebu njoo na moyo ulionyenyekea. Akasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge mwenye kutetemeka anaposikia neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisikia neno la Mungu na ukanyenyekea mbele za Mungu kwamba hakika Mungu mimi sifai mbele zako, ninanyenyekea mbele za uso wako Mungu, ninalipokea hili neno, ninalifanya kuwa sehemu ya maisha yangu, ninakuhakikishia kwamba Mungu anayeangalia neno lako na kulitimiza, lazima neno hilo litimie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa mtu wa Mungu, siku ya leo ni siku ya mabadiliko, ni siku ya uchaguzi wa busara. Hebu toka katika njia moja, ondoka katika hiyo njia panda yenye njia mbili, ondoka, simama katika njia moja tu, ambayo njia hiyo ni Yesu Kristo aliye njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusijisifie dini zetu. Yesu hakuleta dini duniani wala hakuleta dhehebu duniani. Alikuja yeye kama yeye kuukomboa ulimwengu na dhambi zake. Na kama alishuka duniani kuukomboa ulimwengu na dhambi zake, kumbuka kama vile vile Yesu alivyoshuka, ni kwamba na wewe usipomfuata Yesu, amesema mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Njia ya kweli ya kukufikisha mbinguni ni Yesu Kristo peke yake, wala hakuna njia ya kona, hakuna njia ya kufanyaje. Hiyo ndi njia ya kweli na uzima, ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye ambaye ukiwa naye katika maisha yake akakuongoza, akakushika, akakutegemeza, huyo ndiyo ambaye una uhakika kwamba ninakwenda mbinguni. Vinginevyo unatwanga maji katika kinu, mpendwa, hayatakayoonekane kwamba sasa yamekuwa yameiva. Unapoteza muda. Hata kama ukawa unasali sana, hata kama ukawa ni mwimba kwaya ambaye una CD na dunia nzima wanasoma CD zako kwa kuimba, lakini bila kuwa na huyu Yesu aliye njia ya kweli na uzima, utakuwa unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni barua tunasomeka na watu. Ni lazima na matendo yetu yatushuhudie, kama jinsi ambavyo Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, Petro mwenyewe alimkana Yesu, lakini mwenendo tu ulionyesha kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Hebu na sisi kama wanafunzi wa Yesu, tabia zetu, mienendo yetu ionekane mbele za Mungu kwamba hakika hawa ni wanafunzi wa Yesu. Tunatamani kuiona mbingu. Duniani hapa tumekuja kama watembeaji tu, lakini lazima turudi kwa Baba yetu, yeye aliyesema amekwenda kutuandalia makao ili Yesu alipo na sisi tuwepo. Kwa hiyo mpendwa, kama unatamani kwenda kukaa na Yesu mkono wa kuume wa Mungu Baba, ni lazima Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako siku zote. Hakuna njia nyingine ya kutiana imani na matumaini, hakuna njia nyingine ya kona, hakuna njia nyingine ya kupita kwenye dirishani. Njia ya kweli na uzima wa kufika mbinguni kumwona Baba ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo katika eneo hili, nimeambiwa eneo hili linaitwa Maendeleo. Lakini maendeleo ya kweli yanapatikana kwa Yesu Kristo. Maendeleo ya kweli yanapatikana kwa Yesu Kristo, mpendwa. Katika ule waraka wa 3 wa Yohana akasema, mpendwa, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotangulia ni roho ifanikiwe kwanza. Roho imjue Kristo kwanza. Roho inyenyekee mbele za Mungu kwanza. Hii roho itambue kabisa kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hapo ndipo utafanikiwa na mambo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hayo mambo yataleta utukufu na heshima mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utapita kwenye kona, unaweza ukafanikiwa kwa mambo ya chini chini, lakini mbele za Mungu yakawa hayana utukufu, hayatakusaidia. Hebu fanikiwa, penda kufanikiwa kama roho yako ilivyofanikiwa kwanza, maana Mungu wetu ni roho, na sisi tunatakiwa mambo yote tuyatende katika roho, ndipo yanapokuja katika mwili, lakini roho imefanikiwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uliyefika katika viwanja hivi, hebu siku ya leo sauti ya Mungu ingie ndani yako.
Sauti ya Mungu iseme pamoja na wewe. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, kiasi kwamba siku ya leo utakaposema ndio kwa Yesu, Yesu anakufuta katika kile kitabu cha hukumu na kukuandika jina lako upya katika kile kitabu cha uzima na kukufanya kuwa ni kiumbe kipya. Ya kale yote atayafuta kabisa, wala hata yakumbuka, na utafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uliyefika katika viwanja hivi leo, ni wakati wako wa kumtambulisha huyu Yesu, ili kiasi kwamba jinsi ulivyokuja na utakavyorudi, hata kama kuna mitego ambayo imetegwa huko ulikotoka. Sikia mtumishi wa Mungu nikwambie, shetani anavita sana na mtu anayemtangaza Kristo, na hasa ukiwa vuguvugu ndo anakupenda vizuri sana. Ataendelea kukuvuta nyuma na kukugaragaza ili usione uso wa Mungu. Kwa hiyo utaendelea kujifariji tu kwa kuona kwamba naingia aidha kanisani au mahali pengine na kutoka, lakini kumbe akijua kwamba huyu ni wa kwangu. Na hapo utatangaza vita na shetani, tena vita iliyo kubwa tu, hutakwepa misukosuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nikutie moyo kwamba kwa sauti hii ambayo umeisikia, Mungu aseme na wewe ndani ya moyo wako. Hebu sema ndio kwa Yesu, ukubali kusamehewa maovu yako, ili Mungu akapate kukuponya na magonjwa yako. Na kuhakikishia mpendwa, hata kama umekuja na udhaifu wa aina gani, Mungu wetu yeye amesema kwake Mungu hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Na yeye Mungu si mtu aseme uongo, na wala si mwanadamu ajute. Kama amesema yeye ni Mungu mponyaji, utakapokubali kusamehewa maovu, Mungu atakuponya na magonjwa yako yote, na utaondoka ukiwa mzima mzima na kufanyika ushuhuda. Yeye neno lake Mungu halijabadilika. Alitenda, yeye ni niko ambaye niko, alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo, hajawahi kubadilisha. Kama aliweza kuponya viwete wakatembea, hata leo hii nakwambia, hata kama yuko kiwete mahali hapa, tutakapoliita jina la Yesu, nguvu zake Mungu hazijabadilika, atatenda na atatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kama aliweza kuponya wenye magonjwa sugu, leo hata kama una gonjwa ambalo umetembea mahospitali yote ukaambiwa hili gonjwa ni sugu, inawezekana hili gonjwa halina dawa, Yesu ni dawa ya pekee. Yesu ni tiba. Yesu ni tiba. Yesu ni tiba. Utakapomkubali huyu Yesu, lazima magonjwa utayaacha hapa hapa na utaondoka ukiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Inawezekana umekaa muda mrefu, umevunjika moyo, kuna jambo limekuvunja moyo kiasi kwamba hata ukiingia kanisani inawezekana hata usisikilize neno, unawaza tatizo tu. Siku ya leo hiyo shida na hilo teso ulilokuwa nalo utaliacha hapa, utaondoka na Yesu aliye njia ya kweli na uzima, ndiye utakayeondoka naye mahali popote utakapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo ni siku yetu ya kuweka msingi wa kufungua mkutano wetu, na mkutano wetu tumeufungua. Ninaomba kwa yote ambaye siku ya leo amefika mahali hapa, hebu fanyika kuwa ni balozi kwa wengine, kawaalike na wengine, ukawaite na wengine. Una mtu unamjua ana shida na tatizo, hebu kamwambie njoo ukakutana na Yesu mtoa uzima. Sio anakuja kukutana na mtu. Sisi ni watu tu ambao tumembeba Yesu, hatuna kitu cha kufanya, lakini mwenye nguvu ambaye ni Yesu Kristo atakufanyia kadri ya haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kafanyike balozi ya kuita wengine siku ya leo, siku ya kesho wakafike kwa wingi, kwa wingi na kwa kuwahi. Na ninaamini hata hii changamoto ambayo siku ya leo ilikuwepo, kesho haitakuwepo. Mungu wetu ni mwaminifu. Haya yaliyofanyika leo ni mwanzo na mwisho. Mungu hata kuruhusu hali kama hii itokee tena. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu ni kwa ajili ya utukufu wake, si kwa ajili ya mtu. Ninaamini siku ya kesho mambo yatakuwa ni mazuri. Wanakwaya ambao mmefika mahali hapa, ninaomba msivunjike moyo, hata kama siku ya leo hamjahudumu, lakini ninaamini kwamba mtakuwepo katika huu mkutano mwanzo mwisho. Na mpendwa, Katika jambo hilo Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Muda utakaotoa kwamba ninakwenda kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika mkutano, tambua unakutana na muujiza wako. Usiangalie ulilokuwa nalo hilo, tambua kwamba unakuja kukutana na muujiza wako. Niwaombe msikose kwenye mkutano huu. Mungu atawafanyia na kuzidi. Mungu atawafanyia mambo makubwa na kuzidi. Mungu atawafanyia mambo ambayo hamjategemea. Hata mtu mwingine akisikia, hata masikio yatawasha. Tunamwamini Mungu wetu, ametutendea hata sisi, na ndio maana tumechukua ujasiri wa kwamba tutaenda kumtangaza huyu Kristo ambaye ametutoa na sisi katika utumwa wa shetani. Mungu ametutoa huko. Mungu ametufanyia mambo mengi. Tumemwona Mungu akifanya na kuzidi. Na wewe mpendwa uliyejitoa, Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba usimame pale ulipo, tutakwenda kuimba wimbo wa kuabudu kidogo. Ninaomba kwa yoyote aliyesikia ujumbe wa neno la Mungu, hebu pita mbele kutamka kwamba Mungu, ninatamani leo kuanza na wewe. Ninaomba usione aibu, usipepese jicho lako kushoto wala kulia. Matengenezo ni wewe na Yesu. Kama ambavyo kila mmoja ataondoka peke yake, mbingu ni ya mtu mmoja, basi na wokovu ni wa kwako peke yako. Acha kuangalia jirani, acha kuangalia mtu atasema nini. Matengenezo tengeneza wewe na Mungu, kwa kuwa hata Mungu akikukumbuka anakukumbuka wewe na familia yako mwenyewe. Hebu tengeneza na Bwana, hebu tengeneza na Yesu. Tengeneza na Yesu siku ya leo, ili Mungu akapata kutengeneza na mambo yako, akakusamehe maovu yako yote, ili akakuponye na magonjwa yako yote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.